Yes, mambo vipi? Asante kwa kuwewe ambayo umesubscribe, na kama bado hakikisha umegusa button ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Ebana, hii leo Baraza la Mitihani la Taifa nchini Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2019 ambapo watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa 422,722 wamefaulu mitihani yao. Lakini pia NECTA umetangaza shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2019, huku shule ya St Francis Girls ya jijini Mbeya ikifanya vizuri kwa kuingiza wanafunzi 6 kati ya 10 ambao wapo katika ile top 10 ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2019. Ebana, nimekuwekea linki katika sehemu ya description ambayo inakupeleka moja kwa moja kuweza kutazama matokeo haya ya kidato cha 4 kwa mwaka 2019. Na hii ndio listi ya wanafunzi 10 bora ambao wamefanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2019. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Joan Ritte kutokea shule ya St Francis Girls ya uko jijini Mbeya. Nafasi ya pili inashikiliwa na Denis Kinyange kutokea katika shule ya Nyengezi Seminary ya huko jijini Mwanza. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Erick Mutasingwa wa Sengerema Seminary ya huko mkoani Mwanza. Nafasi ya nne inashikiliwa na Rosalia Mwidege wa St Francis Girls ya huko jijini Mbeya. Nafasi ya tano inashikiliwa na Domina Wamara kutokea katika shule ya St Francis Girls ya huko jijini Mbeya. Nafasi ya sita inashikiliwa na Mvano Cobangoh kutokea katika shule ya Feza Boy's ya huko jijini Dar es Salaam. Nafasi ya saba inashikiliwa na Agatha Mlelwa kutokea katika shule ya St Francis Girls ya huko jijini Mbeya. Nafasi ya nane inashikiliwa na Sarah Kaduma kutokea katika shule ya St Francis Girls ya huko jijini Mbeya. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Shammah Kiunsi kutokea katika shule ya St Francis Girls ya huko jijini Mbeya. Na nafasi ya 10 katika listi ya wanafunzi 10 bora ambao wamefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2019 inashikiliwa na Lucky Magashi kutokea katika shule ya Huruma Girls ya ukoo mkoani Dodoma. Hiyo ndo top 10 ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2019. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na taarifa hii, lakini hakikisha umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe.